Nimejiunga na Veronica Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa ile kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ulanguzi wa binadamu, yani CTIP, na vile vile pia nimeungana na Mercy Otieno ambaye ni mkuu wa hamasa na harakati za vita dhidi ya ulanguzi wa binadamu kwenye shirika la HEART Kenya. Kwenye awamu hii ya pili, nilikuwa nataka kidogo at least Shalini utueleze kama mwanasheria, kuna swala la kesi hizi kutofika mpaka mwisho katika hukumu na pia labda kuwa na kasi ya fupi ama zitupiliwe mbali kotini.
Ndio.
Changamoto zinakuwa ni gani ambazo zinafanya kesi hizi mwishowe ama mwisho wa kuisha aidha zisifikie ile hukumu ambayo wengi wangetarajia au zitupiliwe mbali?
Ndio. Kuna ile msemo kwenye lugha ya Kimombo ambalo tunasema kama wanasheria, he who alleges must prove. Na because hii human ulanguzi wa binadamu ni ya criminal in nature, lazima ikuwe ile beyond reasonable doubt. Kwa hivyo unapata ya kwamba wale maofisa ambao ama ripoti ikisha ripotiwa ya kwamba kuna ulanguzi wa binadamu wa either viungo nini nini, kuna niseme, sitaki kusema kuzembea, lakini kuna utatizo katika ile investigation. Kwa hivyo unapata ya kwamba what they are bringing is not very sufficient, it cannot stand the test of court. Kwa hivyo unakuta kuwa hiyo ni changamoto. Nikipeana mfano, wale waafisa wao wenyewe hata hajui kuweka difference between child prostitution ama exploitation. Kwa hivyo unakuta hilo ni changamoto kubwa sana kama sisi wanasheria. Kwa hivyo unapata unashindwa uweke lipi wapi. Jambo la pili sana sana ni kwa sisi kama sheria zetu tuna sheria ainati. Ya kwanza kabisa, katiba imeelezea expressly kwamba katika kipengele cha chapter 4 on human rights ya kwamba hufai kukua kwa utumwa, kudhulumiwa na pia kunyanyapaliwa. Pia tukakuja kwa laws kama zile CTIP na zingine. Lakini utakuta kuwa kuna shida kubwa in terms of sentencing. Ukiangalia katika kesi ikienda kotini, kuna sheria kadha wa kadha ambazo wale hakimu ama jaji ambaye anaangalia. Kwa hivyo changamoto kubwa unakuta ya kwamba the standard ya CTIP inasema ya kwamba mtu ukipatikana ukikuwa kwenye ulanguzi unatakana ulipe fine, ufungwe miaka 30 au fine ya milioni 30.
30.
Sasa unakuta unasikia au, kwa hivyo hiyo already ni changamoto. Unakuta ya kwamba mtu wale walanguzi wana zile hela. Kumbuka hii ni biashara iko na hela sana. Kwa hivyo akiambiwa atatolewa hukumu kama leo, yule mtu atatoa ile milioni 30.
Milioni 30.
Yani anajua hata nikienda kotini nitatoa. Kwa hivyo kuna hiyo ubezo fulani. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kwa ile tu sheria. Aya, changamoto lingine ni ile what we call varying of sentences. Kwa zile sheria ambazo ziko pale, unakuta kuna hakimu atasema atafunga, kama kuna ile kesi ambayo ilikuwa ya Nepal kule Mombasa. Yule mtu though sasa unaona kwa Court of Appeal iliachiliwa, lakini vile ambavyo alifungwa kule Mombasa alifungwa for 65 years. Unakuta the same case ya ulanguzi kwa koti nyingine anafungwa miaka 10. Kwa hivyo pia hiyo ni changamoto kwetu kwa kweli. Kwa hivyo lazima kukuwe na wastani wa kisheria.
Wastani.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana yenye tuko nayo kama wanasheria. Ndio.
Naam, asante.
Ndio.
Mercy, hamasa iko kwenye kiwango gani? Changamoto ambazo zipo wakati unafanya kazi yako kama afisa wa kupeana hamasa na vile vile kama shirika pia tu la HEART katika kuhakikisha watu wanafahamu ulanguzi wa binadamu ni nini, hatari iko wapi, changamoto zinakuwa ni gani wakati huu?
Ningependa pia kwanza kuchangia hiyo changamoto ya prosecution. Ya kwanza, kulingana nasi, kwa sababu pia kama shirika tunahusika na mambo ya prosecution kwa sababu tuna support survivors kwa hiyo journey ya kuaccess justice. So changamoto kubwa ambalo tumeona pia ni Wakati mwingine hizi kesi zinachukua muda mrefu.
Mrefu.
So yule for example kama wamewekwa pale kwa shelter yetu, kwa sababu kama organization tuko na shelter ambayo ina receive victims of human trafficking. So akikuja pale kwa shelter, mtu amekuja amekaa karibu miezi 8, na huyu ni mtu ambaye anafaa kurudi kwake, labda ako na watoto. So anakaa pale kwa muda mrefu sana na anatumika kama witness kwa hii kesi, ndio hii kesi iweze kusucceed, kwa sababu bila yeye hakuna witness. Lakini pia unamweka kwa muda mrefu, kwa hivyo anakufa moyo. Alafu pia ukumbuke kwa sababu ya ile trauma impact of trafficking in persons, na hii ni challenge nyingine ya pili ya kwamba law enforcement really depends a lot on the witness. Hawachukui other evidence outside. So una depend so much on the memory of this survivor. Na huyo survivor kwa sababu ya trauma anaweza sahau. Leo atakwambia hii ndio ilitendeka, kesho akumbuke maneno mengi. So hayuko consistent akienda kotini. Na of course akifika pale kotini hiyo kesi it will not hold water. Kitu ingine pia tunaangalia ni benefit gani hiyo survivor anapata wakati anaamua kukaa na nyinyi, for example for 8 months. Hakuna benefit ambayo anafanya. Kwa hivyo hata wakati mnafanya prosecution unakuta haimsaidii yeye, kwa hivyo haoni faida pale, so hataki kuparticipate. So unakuta mara mingi hata wakifika kwa community hatarudi kutestify kwa sababu haoni inamsaidia yeye kivipi. So tukikuja kwa changamoto ambazo kwa kuhamasisha watu, mara mingi unakuta ya kwamba kwanza trafficking in persons ni it's a new term, watu hawaielewi. Alafu pia kulingana na vile imewekwa kwa media, watu mara mingi wanafikiria tu trafficking ni ukienda the Gulf, Uarabuni. Watu wanasahau ya kwamba pia inafanyika hapa Kenya, hapa nchini. Na pia mimi kama Mkenya ninaweza kuwa trafficked hapa tu within Nairobi, ama nipelekwe Mombasa, ama nipelekwe Kisumu. So ya kwamba they can only identify trafficking in persons case wakisikia mtu alienda Uarabuni. Na pia wanasahau pia kuna Wakenya ambao wanakuwa exploited India kwa mfano. Juzi kuna wale like last year tulikuwa na wale almost 45 wenye we were able to bring back in the country with the support of various government ministries. Walikuwa wameenda Southeast Asia. So pia hiyo kutoweza kuelewa trafficking vizuri pia ni changamoto kwa kuhamasisha. Alafu pia jambo lingine ni kwamba kwa sababu trafficking is still very new, so unakuta pia kama tumesema maybe tumeenda Nyanza, pia kuweza kuiexplain kwa those local dialects pia ni ngumu pia kuweza kuelewa. Alafu pia mara nyingi unakuta tunaongea kuhusu sisi kama shirika tunafanya kitu inaitwa safe migration, kwa sababu tunasema ya kwamba hatuna shida watu wakitoka nje ya Kenya, kwa sababu everyone is trying to fend for themselves, lakini tunasema wakati unatoka utoke na usalama, so we call it safe migration. Tunakupatia mawaidha. So unakuta ya kwamba Wakenya wengi hawawezi kuelewa maybe haki zao ni gani wakati wanatafuta employment. So kuweza kuangalia kama mtu kukaa na vitambulisho vyangu ni hatia.
Ni haki yangu.
So unakuta yule
Mwajiri.
mwajiri amechukua documents za yule mtu, yeye haoni kama ni hatia, anaona mwishowe nitalipwa. Kitu ingine pia unaona umetolewa Kenya unaenda nje ya nchi na umepatiwa tourist visa, lakini umeenda kufanya kazi. Hiyo ni hatia, lakini watu wengi bado hawaelewi. Kwa hivyo wataendelea tu kuenda. Watu pia hawaelewi ya kwamba hata nikiwa nimefika airport na nijue ya kwamba huyu mtu ananidanganya, ninaweza kufikia ule afisa pale kwa airport nimwambie ya kwamba huyu mtu amenilaghai na aweze kuniokolea hapo. Watu wengi hawaelewi hiyo. Kitu kingine pia ni ya kwamba watu wanapatiwa contract, hawajaelewa contracts, wanasign zile contracts, maybe contracts imeandikwa kwa language ambayo yule mtu haelewi ni nini ana sign.
Hawaelewi.
So hizo pia ndio changamoto ambayo unakuta mtu anaenda amejipata kwa ulanguzi wa binadamu.
Naam, asante. Veronica, idadi inaonyesha wanawake na watoto wa kike hususan wadogo ndio idadi kubwa zaidi ya ulanguzi huu. Hizi sababu zinazochangia hili ni zipi na serikali inaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba hili linatatuliwa? Kwa sababu kama watoto wadogo wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 wapo kwenye hatari hiyo, inamaanisha ni watoto wengi ambao wanafaa kuwa shuleni. Hili linawekwa kwenye msingi gani na serikali kuhakikisha kwamba hii idadi inapungua?
Asante. Kitu ya kwanza nitasema ni kwamba hiyo idadi kabisa ni ukweli. Wakati inaonyesha kwamba watoto na wanawake ndio mara mingi wanatapeliwa katika ulanguzi wa binadamu, ni kumaanisha ya kwamba Kabisa hili ni jambo ambalo linafanyika sio Kenya peke yake, linafanyika kwa dunia nzima.
Mm.
Na ndiposa ukiangalia historia ya ulaguzi wa binadamu na pia kisheria, utapata sheria ya kwanza ambayo ilitengenezwa wa kupigana na ulaguzi wa binadamu ni sheria ambayo inaitwa The Convention Against Transnational Organized Crime.
Mm. Mm.
Na kati ya hiyo kukakuwa na sheria nyingine ikatengenezwa ambayo inaitwa Palermo Protocol. Na Palermo Protocol yake hiyo ni sheria ambayo ulimwengu mzima inasaidia serikali zote ama nchi zote kuona kwamba ulaguzi wa watoto na wanawake unasitizwa.
Mhm. Mhm.
Hapo tu ni kukwambia kabisa, wakati hata sheria inatengenezwa walikuwa wameshaangalia wakaona kwamba mara mingi katika community ama katika society wale ambao kabisa wanatapeliwa ama wale ambao wanalagaiwa mara mingi ni wanawake na watoto.
Mhm.
Na hao ndio wale ambao tunasema special interest group.
Mm.
Na pia katiba yetu imeenda zaidi kuzungumzia watu wengine ambao pia tunawaita special interest group. Kuna pia the youth.
Mhm. Mhm.
Saizi ukiangalia sana Kenya na Afrika nzima tuko na shida ya ajira.
Mm.
Na hiyo ndio mara mingi inachangia watu kulagaiwa ama watu kuwa wanajipata katika hii madhara ya ulaguzi wa binadamu.
Mm.
Na ndiposa tu nitasema kitu moja, kulingana na zile statistics ambazo tuko nazo zinaonyesha kwamba kwa muda wa labda mwaka mmoja kati ya 90 cases ama zile kesi 90 ambazo 90 ambazo zimeangaliwa, unapata out of the 90 cases 80 cases ni za wanawake while 10 ni za wanaume.
Mhm.
Hiyo already inakwambia vizuri sana kwamba pia wale ambao ni walaguzi ama traffickers mara mingi wanatafuta wamama, mara mingi wanataka kusumbua watoto, na mara mingi watakuwa wanajaribu kulaghai hawa wamama na watoto ni kwa sababu ya mambo tofauti.
Mm. Mm.
Alafu nizungumzie tu kidogo niseme kwa mfano, kuna kitu Masi alikuwa amezungumzia, ni Wakenya peke yake ama labda ni watu wa kutoka nchi za mbali.
Mm.
Katika hiyo idadi yetu out of the 90 cases unapata Kenyans accounted for 78. Hiyo inamaanisha Kenyans pia wamelagaiwa, na ni vizuri kwa sababu hii idadi inatuambia kwamba watu wanaripoti.
Mm. Mhm.
Na tunaanza hapo, tunaendelea vizuri. Na alafu tukienda kuangalia kwa zile data ambazo tuko nazo katika idara ya kuangalia haki za watoto, Directorate of Children Services, unapata wako na system ambayo pia inanakuu ama inanakili, ni kuna kili huwa inaweka ile data ya cases ambazo zinakuwa reported through the child helpline, na pia kutumia wale maafisa wao wa children officers wale ambao wako katika nchi nzima kwa kila county.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Unapata kwa ile data tuko nayo inasema 2021 kulikuwa na cases za trafficking za watoto ambazo zilifikisha 100, 106 cases.
Mhm.
Na pia ukiangalia, ukikuja sasa kuangalia katika masuala ya wasichana na vijana, unapata wasichana ambao walikuwa nayo shida ni 81, nao vijana walikuwa ni 25. Hiyo tu ni 2021. 2022 unapata ilikuwa ni 145.
Mm.
Again hapa kwa 2022 unapata vijana walikuwa 94, wasichana walikuwa 51. Again hiyo ni kukueleza kwamba kuna kitu ambacho kinabadilika mahali. Na hiyo ni swala ambalo serikali pia inajaribu kuangalia ili tuweze kujua ni nini kinaelekea.
Mm.
Na ndipo sasa hizi vile kuangalia hiyo changamoto ya kuona kwamba tumefunga hiyo njia ya wasichana, wa vijana na pia wamama kuwa wanajipata wakiwa na hii madhara ya kuwa na ulaguzi wa binadamu.
Mhm.
Mara mingi vile serikali imefanya, imeweza kushirikiana na washikadau tofauti, na pia kwa Directorate of Children Services kuna ile database ya watoto, lakini pia tunajaribu kuleta ingine database ambayo itaangalia cases zote za watu wote.
Mhm. Mhm. Naam, asante. Nitakuwa nawapatia nusu dakika kumalizia kwa sababu ya muda.
Asante.
Nikiomba Shalina aweze, najua wewe ni mwanasheria na kuna zile harakati za kutaka kubadilisha ile sheria ya ulanguzi wa binadamu ya mwaka 2010 hususan iliyoitaja ya kuwa kwamba mtu anapewa miaka 30 ya kifungo au anaweza kulipa milioni 30, ile au inamfanya awe na uwepesi wa kutoroka na kulipa ile hela kwa sababu anayo.
No, aha.
Ni mambo yapi ambayo mtu anapokuja kuripoti, either awe ni mchunguzi, ni familia ya mtu aliyokuwa mwathiriwa, anafaa kuwa navyo ili kumsaidia mwanasheria kuhakikisha kesi kama hii haitupiliwi mbali?
Ndio.
Kwa nusu dakika, alafu tutampatia Masi na yeye.
Kwanza kabisa tabia yako pia ni jambo la kwanza, uwe mtu ambaye unaongea ukweli, kwa sababu katika sheria yetu, na nataka kuambia Wakenya na watu wengine ya kwamba ile Counter Trafficking in Persons Act, sisi kama wanasheria haturuhusiwi kuongea yale mambo ambayo unaambiwa na yule victim ama yule hakimu ama jaji hafai kuna ile protection fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo wasiogope ya kutuambia kila kitu, ile ukweli.
Mhm. Mm.
Utakuta ya kwamba wale watu huwa wana kwa sababu ya kuogopa wale walanguzi huwa wanaficha information.
Mm.
Kwa hivyo hawatasaidika.
Mm.
Kwa hivyo lazima uwe na uwazi. Ukija lazima uwe na uwazi, useme liko hivi hivi hivi, nilifanywa vile vile vile, na pia watusaidie kuwasaidia.
Mhm. Mhm.
Okay?
Naam.
Aya, na ile ni jambo ambalo ni important kabisa ya kwamba lazima uwe na you familiarize with the current systems of court.
Mhm. Mhm.
Si wale watu peke yake, pia hata shirika zisizo la kiserikali, wengi wao unakuta they don't know the current procedures of court.
Mhm.
Kwa hivyo unakuta yale makesi yanatupuliwa mbali.
Tupiliwa mbali.
Kama sasa, kwa sasa tumeenda kiteknolojia kikoti.
Mhm.
Kwa hivyo sasa kuna ile e-filing ya kwamba lazima zile kesi una file online, unakuwa na account kwenye kotini na constantly you keep checking.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo ni jambo watu lazima wa familiarize nayo.
Naam, asante. Kwa nusu dakika naona Shalina amekula nusu yako, kwa hivyo utakuwa na robo.
Pole.
Kwa kumalizia, ni yapi yafanywe na serikali kwa ushirikiano kuboresha kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na wao katika harakati za kupigana vita hivi?
Serikali kwanza ningesema iweze kutenga fedha zaidi ili kupigana na ulanguzi wa binadamu, kwa sababu kwa sasa hakuna fedha.
Mm. Mhm.
Unakuta ya kwamba kuna watu wengi wangependa kupata maybe repatriation assistance, lakini the funding is not enough for them to get this assistance.
Mhm.
Pia unaangalia kama kitu ambayo amesema shelter.
Mhm.
Ya, kama sisi kama shirika ndio tuko na shelter, lakini hatuwezi kuaccommodate kila mtu pale ndani, so kuweza kuongeza hiyo.
Haitoshi. Mhm.
Pia unaangalia wakati yule victim amekuja ako na mahitaji mengi sana, anahitaji kwenda therapy, unahitaji kumsaidia maybe kufungua biashara, inahitaji pesa mingi. So serikali pia iweze kutenga hii fedha na pia iweze kufanya kazi na shirika zisizo za serikali.
Mhm. Za serikali. Mhm.
Alafu pia kingine ningesema pia, for example for men, because tunasema hawakui identified, please you always reach out, kwa sababu mara mingi wanaume wananyamazia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ya mwisho ni ukiwa na kesi ambayo ni ya trafficking in persons, unaweza kutupigia kwa helpline yetu ambayo ni 0780 211 113 na utaweza kusaidika.
Mhm. Naam. Yako itakuwa ni sekunde moja Veronica. Ni yapi ambayo yanasalia kama mashimo na changamoto katika kuweza kupata yani suluhu katika masuala kama haya? Tumeona kuna yametajwa kwamba serikali haipeani amri kuhusiana na watu ambao wana uwezo wa kifedha katika kesi hizi.
Kitu ya kwanza ni serikali imeweka mikakati kando ambayo itasaidia kabisa kupigana na hii mambo ya ulaghai, ulaguzi wa binadamu, na kwamba kabisa ni kuna sheria ambayo, hii sheria ambayo tuko nayo saizi, kuna vile tunaiangalia ili kuweza kufunika mashimo ambayo yamepatikana.
Mhm.
So tunafanya review ya hiyo Counter Trafficking Persons Act.
Mm.
Kitu ya pili, wakubwa ambayo tuko nao ama waziri Madam CS ametuagizia kama kamati ya kwamba tutazidi kufanya kazi na yeye, na taona kwamba swala la ulaguzi wa binadamu hapa Kenya linafika mwisho na ataweza kutupatia support. Na kitu ya tatu ni hamasa.
Mhm. Mm.
Hamasa, hamasa, hamasa kwa wananchi, hamasa kwa washikadau wote. Na ningependa tu kusema kitu moja, tuko na sheria nzuri sana hapa Kenya ya kupigana na hii mambo ya ulaguzi wa binadamu. Sheria yenyewe inaangalia haki za yule ambaye ameathiriwa, inaangalia maswala ya yule ambaye ameathiriwa, lakini zaidi ya hapo pia inaangalia maswala na haki za wale ambao wanahusika.
Mhm. Mhm.
Niposa wakati tunaenda kotini pia hiyo kesi inafanywa ikiwa na hali ya juu sana, ili tusiwe tunapata kesi zinaenda kufanya appeal tena.
Kutupiliwa mbali.
Asante.
Asante. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Veronica Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ulanguzi wa binadamu CTIP. Asante sana kwa kuja. Vile vile nilikuwa nimejiunga na Shalin Birungi ambaye ni mwanasheria katika shirika la Semanami la kupigana na vita dhidi ya ulanguzi wa binadamu. Na mwishoni kabisa nilikuwa nimejiunga na Otieno.